Mashindano yanayoitwa Alexander Pushkin Memorial Chess Tournament ambayo tulikuwa na round kama 9 hivi ambazo ni blitz au speed chess ya dakika 5 5. Na sana sana sisi kama Tanzania Chess Association tumeshirikiana na Russian Cultural Center ambao ndio wamiliki wa ukumbi huu ambao tumeufanyia, na wao kama Russian Cultural Center kazi yao wanafanya hapa Tanzania kwa ile cultural exchange kati ya Tanzania na Urusi, na kazi yao mojawapo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mashirikiano ya kitamaduni, na mojawapo ni kama judo, kuna mafundisho yanafanyika hapa na chess pia imo katika kuongeza ule ushirikiano kati ya Urusi na Tanzania. Lakini hii ni mwanzo kwa maana ya ndio mashirikiano yameanza, lakini hapo baadaye tunategemea kwamba tutafanya makubwa na Urusi. Wameahidi kufundisha, kutuletea mkufunzi kutoka Urusi, Grandmaster ambaye anaweza akatufundisha sisi kama Watanzania. Alafu wameahidi pia exchange visits za Warusi kuja hapa Tanzania kwa ajili ya chess na sisi wana chess kuondoka hapa nchini kwenda Urusi, lakini hayo ni kwa baadaye. Malengo yetu ni kusambaza chess sehemu kubwa sana. Kwanza chess mashuleni, pili kuhakikisha tunafanya mashindano mengi ya kutosha ili kuwaongezea viwango wacheza chess. Lakini basically sisi ni kuhakikisha chess inasambaa kote, mikoa yote, wilaya zote. Yes, na hii ya leo, maanake mashindano ya leo yanatupa ile hamasa kutaka kuendelea na kusambaza mchezo.
Tournament ni ya kwanza kabisa kufanyika hapa Tanzania na tumeiandaa kwa ajili ya kukumbuka miaka 225 ya chess master na ni mwandishi Mrusi anaitwa Alexander Pushkin. Huyu Pushkin ana asili ya Afrika ambapo bibi yake alitoka Ethiopia. Kwa hiyo kutokana na mwingiliano huo ambao tunaona kwamba ni mtu ambaye ana asili ya Kiafrika lakini ni mtu maarufu sana kule nchini Urusi, anaitwa ni baba wa lugha ya Kirusi. Basi tukaona ni vizuri tukaandaa tukio kama hili kwa sababu huyu Pushkin alikuwa anapenda sana chess. Na kwa kuwa kule Urusi kuna wiki ya Pushkin ambapo pia ishu za chess huwa zinazungumzwa, basi tukasema na Tanzania tuifanye kwa mara ya kwanza. Siku ya Pushkin tarehe 6 mwezi wa 6 ndio kilele cha hii wiki ya Pushkin, na sisi leo tumeweza kufanya hii tournament. Nia yetu ni kwamba kila mwaka Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 5 tuwe tunafanya tournament kama hii. Sasa hii tumefanya Russian Cultural Center kushirikiana na Tanzania Chess Association, lakini tunategemea kwa miaka ijayo basi itakuwa ni kati ya Tanzania Chess Association na Russian Chess Association. Kwa hiyo tunategemea tournament itakuwa kubwa, itakuwa maarufu sana, na tunategemea ita include watu wachezaji wabobevu kutoka Tanzania na wachezaji wabobevu kutoka Urusi, na hii itaendelea kudumisha uhusiano wa karibu uliopo kati ya Urusi na Tanzania.
Kila mechi ilikuwa ni mechi ngumu. Ukifanya makosa kidogo tu umepoteza, ukifanya makosa kidogo umepoteza. Kila mchezaji ana namna yake ya kucheza, lakini wachezaji pia wamekuja wamejiandaa. Kwa hiyo mechi haikuwa rahisi, kila mechi ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo kwa kupitia mashindano haya kuna kitu kikubwa tumejifunza kwa wachezaji. Opponents ni opponents tu, haijalishi opponents wewe unamchukuliaje. Ukimchukulia ni mdogo atakufunga. Wote unatakiwa uwachukulie ni kwa ukubwa sawa na ucheze nao kwa ushindani zaidi. Kwa hiyo kuelekea Olympiad, nadhani tutachukua tulichojifunza hapa, tutaongeza kwenye maandalizi yetu, tutaenda kufanya vizuri zaidi.